A very good afternoon, and indeed we are on Kenyatta Avenue. Earlier on we were at Digo Road and Moi Avenue, but we've been told here 1 hour ago this road was impassable as it was blocked. Remember that this is home to the many buses plying Nairobi and countryside, especially the western part of Kenya. What we've gathered since morning is that there are no or very few matatus, but most passengers are using tuk-tuks and boda boda, but the fare has been doubled. Just allow me to speak to some of the stakeholders from the transport sector here to indeed just paint for us a picture of how the situation has been since early morning. Tukianza na majina yako, tuelezee, alafu tupatie hisia yako imekuwaje.
I am Michael Malupi. I'm arrested in Mombasa. But what we need from government is just to tell us the fuel price is going to reduce or is going to hike again. Right now, the price is 140 to 240. I'm a number. How can I make it? How am I going to make it? Let me tell the president to negotiate with the fuel brokers to reduce the price. That's what we need. There's no story about one term or two term. What we need is a good service.
Wanasema to lose price. Haya, sawa, nashukuru. Wacha niongee na mwenzako pia hapa hivi. Majina yako nani na
My names are National Odhiambo Uko. For the first time, we have never had diesel going below, that is 239.
Yes.
And also we have never had the price that have suit in this Kenya. So we are pleading with the Republic of Kenya, that is the president, to look the price of the fuel so that the common mwananchi can have somehow, they can buy something in future. Yes.
sawa, nashukuru. Naona unafanya na ona. Haya, majina yako nani?
Mi naitwa James Musyoka. Mi ni mkaaji hapa Mombasa. Sasa unajua mi nimeshangaa kitu cha kwanza ati diesel imepanda kushinda petroli. Hiyo ni kitu mimi sijaona tangu nizaliwe. Bana. Ni umse manze acheki vile atafanya manze. Sawa? Ni one time manze siku zombo.
Haya, njoo kidogo na wewe ongee majina yako nani, alafu hisia yako. Wa mwisho.
Kwa majina naitwa Edwin Azianji. Mimi ni mkazi wa Mombasa. Natoka Mshomoroni, mimi ni dereva wa tuktuk. Kitu ya kwanza, hii mafuta imetu affect. Inafanya kazi yetu imekuwa ngumu. Naona unabeba abiria mahali unafaa umpeleke na 50, unamwambia 150, anaona unamuibia. Naona ambapo sasa ukiangalia kazi imekuwa ngumu, huwezi ingia na ile pesa ulikuwa unaingia nayo kwa nyumba. Mwenye gari anasema hesabu lazima uweke. Hata kujua kama ni 50, hata kujua kama utabeba 20, yeye hesabu yake bora iingie. Alafu sasa tunaomba kama government itaangalia hii kitu ya mafuta, at least atupunguzie biashara yetu. Pia sisi ni mahasla, lazima tujue vile tutaingia kwa nyumba. Maisha lazima iende, tunasomesha. Hustler tuangalie kama hustler.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa maoni yako. Na wewe ni mwenyekiti ama nadanganywa?
Majina ni Salim Swale. Salim Swale, nafanya kazi Spanish. Kazi leo imekuwa ngumu sana, lakini tunashukuru, tunaendelea kwa amani. Bei imepanda, mafuta iko juu. Tunaomba tupunguzie bei ya mafuta, tufanye kazi kwa amani.
Kutoka hapa kwenda Nairobi shilingi ngapi saizi na awali ilikuwa ngapi?
Saa hizi tunalipisha 25 na ilikuwa bei ni 1200, sasa ni 2500.